SUMATRA inawakumbusha wamiliki wote wa pikipiki na bajaji zinazosafirisha abiria kibiashara kukata leseni halali za SUMATRA. Leseni zinapatikana katika ofisi za halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji kote nchini na ofisi za SUMATRA. Peleka maombi yako sasa yakiambatanishwa na kadi ya usajili wa chombo husika. Masharti ya leseni za usafirishaji abiria kwa mujibu wa sheria yatazingatiwa. Kumbuka, kutoa huduma ya kusafirisha abiria bila leseni ni kinyume cha sheria.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA. Na kiupekee kabisa leo hii tuko mtaani. Leo na wenzangu wa bodaboda tunajadili ni upi muonekano sahihi wa dereva wa bodaboda, na tuko nao katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, watatueleza wenyewe. Ambatana nami mpaka mwisho wa kipindi. Naitwa Salum Pazi kutoka SUMATRA. Karibu sana.
Muonekano wa bodaboda, kwanza kuonekana kama bodaboda, lazima kwanza uwe smart, ambao ni usafi. Kwa mfano mavazi, nguo, jaketi iwe safi, reflector iwe safi, viatu pamoja na suruali isiwe pensi. Pia na pikipiki nayo lazima ionekane kwenye usafi wake, iwe na helmet, iwe na sumatra, iwe na bima na stika anaenda kwa usalama barabarani. Pia ikiwa na indicator zote pamoja na side mirror. Na pia dereva kwa muonekano wake awe na leseni. Hivyo ndio utaitwa dereva ambaye umekamilika na kuwa smart.
Sawa. Je, unajua kwamba bodaboda anatakiwa aonekane msafi, nadhifu?
Ya, inatakiwa lazima bodaboda uwe msafi. Pia hata we mwenyewe unaweza ukajipatia kipato kulingana na usafi wako. Sababu mtu anakuja anakuambia bwana, mimi naomba unipeleke ofisini. Hawezi kuja kuambia nipeleke ofisini wakati wewe nywele zako labda ni umesuka rasi, ni chafu, usoni hujanawa, pia umevaa ndala. Hata mtu anakuambia bwana, twende unisubirie ofisini kwangu nifanye kazi fulani afu nirudishe. Hawezi kuingia na wewe ofisini kwake. Kwa hiyo lazima mchague mtu ambaye kidogo ni nadhifu, ambaye ni msafi, hata akipita naye, hata mtu akiangalia, ah, bwana ni bodaboda, ni msafi. Mwingine mpaka anashindwa kujua huyu ni bodaboda, aidha ni anafanya kazi ya private. Kwa hiyo usafi pia unasaidia kukuongezea wewe kipato.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.
Kabla sijaanza kuvaa viatu kama protective gear mojawapo ya kuendesha pikipiki, nilikuwa navaa slippers, lakini nilikutana na changamoto moja iliyonifanya mimi mpaka leo nianze kuvaa viatu. Nilikuwa kwenye mwendo wa kawaida wa wastani, lakini nilikuwa nimempakia abiria. Ghafla ile slippers ikachomoka wakati wa kubadilisha gia, ikachomoka. Kwa hiyo ikanilazimu sasa kusimama ghafla ili niifuate. Kitendo cha kusimama ghafla kilinipa mtikisiko uliosababisha abiria aruke chini, lakini hakuumia. Kwa hiyo ndipo nilipogundua kwamba kuvaa slippers sio sahihi wakati wa kuendesha pikipiki. Viatu vinavyotakiwa ni viatu ambavyo vina kamba ambavyo vinafunika mguu mzima.
Kidogo.
Hata akivaa buti inakuwa inapendeza zaidi. Lakini viatu ambavyo vinatakiwa ni viatu vya kamba, na wakati wa mvua au wakati wa usiku akivaa buti inapendeza zaidi. Muonekano halisi ambao unatakiwa bodaboda awe nao ni ule ambao utamtambulisha popote anapopita, hata akienda maeneo mengine awe anatambulika kabisa, anapaki mahali fulani na anakaa maeneo fulani, ili hata kama ikitokea imetokea tu emergency, amepata labda ni ajali, inakuwa ni rahisi kumtambua kwamba wenzake wako maeneo fulani na ni rahisi kumsaidia.
Mi naomba sana sana unitajie kero ambazo bodaboda mwenzako anafanya na wewe anakuumiza sana kichwa. Kwa nini mwenzangu anafanya kitu kama hichi ambacho sio kizuri?
Kero zipo nyingi. Mojawapo ni kama hizi tunazosema kwamba ni bodaboda wengi wanakuwa wapo rafu sana. Unaona?
Pili ni unadhifu wa vyombo, wanakuwa wapo rafu sana. Unakuta mtu mpaka anafika hatua anakunja plate number, unaona, anakuwa anatembea amefunika kitambaa kwenye plate number, unaona. Kwa hizo ni kero mojawapo. Aidha mtu unakuta anatembea, mmekubaliana labda mvae reflector, mtu anakuwa havai pia zile reflector.
Kero nyingine ni kupakia abiria zaidi ya mmoja, na ikiwemo ni kupakia abiria zaidi ya mmoja na kupakia watoto. Unaona? Kwa hiyo ile unakuta mtu kampakiza abiria, ana mtoto mdogo kamfunga mgongoni, alafu ana mtoto mwingine kamweka nyuma, mwingine kamweka mbele. Kwa hiyo hizo nazo ni kero.
Sumatra, usafiri bora na salama ni sasa.
Bodaboda unapaswa uwe na elementi mbili, uwe na reflector ambayo itakayokusaidia wewe wakati wa usiku au mchana, pale ambapo utakapomulikwa na gari au na kitu chochote mwanga kikakujulisha yule ni mtu wa pikipiki anaendesha, na inaweza kusaidia wewe usipate ajali. Bodaboda unapaswa uwe na miwani sunglass ambayo inakusaidia vile vile mchanga, au uwe na kofia yako ina kioo. Ila tatizo lililotokea kwenye vioo vilivyoko vya sasa hivi sio quality. Vioo vikikaa baada ya wiki mbili, wiki tatu tayari vina michuruziko. Ndio maana unakuta asilimia kubwa ya watu wana kofia hawana hivi vioo, wanakuwa na sunglasses au mawani. Bodaboda tuna namba kama hizi hapa. Hizi namba sio urembo, hizi namba ni kitambulisho chako miliki. Yaani maana yake ya kwamba ikitokea kwamba abiria hajakuona umevaa reflector isiyo na namba, hauruhusiwi kumpakia mtu asiwe na reflector isiyo na namba, kwa sababu huyo sio bodaboda halisi, anaweza akawa kibaka, kwa sababu hii kazi tayari ishaingiliwa. Unaona hiyo? Kwa hiyo unapovaa hii hapa tayari kitambulisho, utakapofanywa shughuli yoyote au tatizo lolote, abiria wako yule anabaki namba, anakuja kwenye kituo chako au center namba yako, center place yako, anakuja moja kwa moja anasema namba fulani bini fulani saa fulani nipata tatizo moja mbili tatu. Kwa hiyo ni rahisi kukufuatilia, kukutrace na kukupata.
Koti ni usalama kwa ajili ya afya yako mwenyewe, kwa sababu unapoendesha pikipiki maanake unakuwa kuna upepo ambao unakuwa unatoka kama mbele unapiga kifuani, ina maana ni kwa ajili ya usalama wa kifua. Kofia ngumu ni kwa ajili ya usalama wa kichwa, kwa sababu kichwa ndo injini ambayo tuseme ya binadamu. Kiatu ni kwa ajili ya usalama wa mguu. Kwa bodaboda anayevaa kiatu open shoes, kwa maanake hayuko salama, kwa sababu hajajilinda yeye mwenyewe kwanza, na vile anaonekana kama hayuko serious na kazi yake. Dereva bodaboda lazima awe na reflector na pia lazima awe na kitambulisho mahali ambapo anafanyia kazi.
Moja kati ya wadau wakuu kabisa wa usafiri huu wa bodaboda ni abiria, ambao wao ndio wateja wanaomfanya dereva wa bodaboda aweze kupata mkate wake wa kila siku. Tuwasikilize nao wana yapi ya kusema juu ya muonekano sahihi wa dereva wa bodaboda.
Kero ambazo tunazipata kwa hao bodaboda, hawako makini kwenye elementi. Anaweza akawa nayo moja tu kwenye bodaboda yake, lakini abiria hana elementi. Kwa hiyo ina maana kwamba mkipata ajali, bodi inakuwa ni wewe mwenyewe abiria. Matokeo yake lazima utaumia vibaya. Bodaboda kwanza pikipiki yake iwe nzima. Alafu lingine hawe na vitendea kazi. Kwa mfano, kuna wengine wana umoja wanatengeneza vinguo kama hivi hapa. Wanakaa kwenye kijiwe chake kina namba. Kwa maana unakuwa unajua kabisa hii bodaboda nimeichukua, unakuwa na uhakika na huyo mtu kutokana na mazingira uliyomkuta na jinsi muonekano wake jinsi alivyo.
Katika usafiri wa bodaboda, changamoto ambayo naionea hasa kwenye usafiri, aidha kwa dereva na kwa abiria. Kuna wakati unaweza kukuta dereva ana helmet sawa, lakini unakuta abiria mwenyewe hataki kuivaa. Unakuta kuna mdada ameweka mishungi yake, amependeza, amefanya, kwa hiyo anaona kama atajichafua. Kwa hiyo ni sababu kubwa sana ya watu, ikitokea ajali tu imetokea, inakuwa ni hatari sana kwa abiria. Na chanzo kikubwa mimi nachokiona, helmet inakuwa kuna wakati inakuwa chafu, inakuwa na harufu mbaya. Kwa hiyo ingetafuta kitu chochote pengine cha kusababisha ile helmet isiwe inanuka, na kama kusafishwa isafishwe, au kama wakati mwingine zinanuka kweli. Tunapozungumzia security kwa mteja, yani vile vituo maalum vya kupandia abiria. Kama abiria kapanda sehemu fulani na awe na leseni yake, wewe nani, kitambulisho kile ambacho ni jina kamili, ametokea wapi, sehemu gani. Hata mteja akifuna amepoteza kitu au amefanyiwa kitu cha kitu kibaya huko anakopelekwa, anaweza kumtafuta kwa haraka, anaweza kumpata kwa haraka zaidi.
Kwa bodaboda wenzangu, kwanza tufuate sheria za barabarani, pili tuwe nadhifu na tufuate masharti tunayopewa na SUMATRA, aidha na askari wa usalama barabarani wanaokuwa wanatoa semina. Kwa hiyo tujaribu kuwapata na tufuate sheria.
Bodaboda tukionekana wasafi, nadhifu na muonekano wetu, uendeshaji wetu ni mzuri, basi hata polisi watatuheshimu.
Ndugu yangu, je, nawe unapata kero hizo wanazozipata abiria kama tulivyowasikia? Lakini upande wa bodaboda wanaye mtu wao wa kuwazungumzia ambaye ni kiongozi wa bodaboda, yani mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Kinondoni. Huu si mwingine bali ni Bwana Festo Swai. Ana nini la kueleza kuhusu kero hizi na nini kinafanyika kwa upande wao ili kuweza kupunguza kero ambazo abiria wanazipata? Tumsikilize.
Upande wa elimu, wapo madereva katika vituo vingi ambavyo tumeshatoa elimu ya usalama barabarani kwa kuwafundisha, kwa kuwaletea madarasa ambayo kidogo yalikuwa ni ya bei rahisi, kufundishwa na chuo cha polisi Kurasini, chuo cha Future na chuo cha Kilimanjaro, ambao wote waliweza kuwafundisha, na wapo madereva wengi wanaopokea elimu ile na wanatii na wanapata uelewa mkubwa, na wapo baadhi ya madereva wachache ambao kidogo wanakaidi kutokana na akili zao na uelewa wao kidogo unakuwa ni tofauti. Na ndio maana hata leo ukiangalia ndani ya wilaya ya Kinondoni, hata yale matukio ya ajali ya barabarani kidogo yamepungua, uendeshaji kidogo umekuwa salama, madereva wanavaa helmet sasa kwa wingi, abiria nao wapo, lakini bado kuna baadhi ya madereva changamoto ambao helmet zao zinakuwa chafu, wao wenyewe hajiweki smart. Kwa hiyo ni changamoto, baadhi ya vitu ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo vimebakia bado ambavyo tunaendelea kupambana navyo kwa sasa. Kwa utaratibu tumejitengenezea mazingira kwenye vituo, kuna uongozi ambaye kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mtu wa nidhamu, tunawajibishana wenyewe kwa wenyewe kwenye vile vituo vyetu. Kwa dereva bodaboda ambaye hana stahiki, kwa mfano kunakuta kuna madereva ambao wanashindwa kukaa kwenye vituo ambavyo tumeweka utaratibu, kwa mfano hizi ni fedha tulizovaa, kuna madereva ambao wanakaidi. Sasa unakuta ndio wanaoondoka kwenye eneo la kituo, wanaenda kuanzisha kituo ng'ambo ya pili. Alafu wanakuwa wanaishi kwa kutumia labda nguvu ya serikali ya mtaa kwa kuwapelekea chochote, au jeshi la polisi wanaweza kaenda wakawa wanahangaika kwa kuishi kwa kukimbia kimbia. Lakini wale ambao wote utaratibu hawafuati kwenye vituo, then tunakuwa tunawafukuza kupitia umoja wetu. Dereva ambaye anaondoka kwenye kituo mpya abiria element, akiondoka akumvalisha abiria element, akirudi tunamwajibisha, tuna faini za kwetu tunawajibishana. Kuna shilingi 5,000, 10,000, 2,000, wengine tunamfunga cheni, wenzake wanapakia labda anaenda awamu ya kwanza ya pili, alafu yeye ndio kuja kumfungulia baadaye. Kuna faini, kuna adhabu ya masaa kadhaa kwa mtu ambaye anakuwa anakiuka utaratibu wa kutokuvaa reflector, helmet, hajavaa viatu. Kwa sasa watu ambao hawavai sare, kutovaa helmet angalau zimepungua, si kama mwanzo kipindi cha nyuma, kipindi ambacho hatujaanza kutoa elimu, lakini kwa sasa zimepungua. Labda kwenye changamoto kidogo imebakia kwenye upande wa madereva bajaji baadhi na madereva bodaboda ambao bado wanavunja sheria kwa kupakia mishikaki ambao si waaminifu. Wanatoka nje ya eneo la kituo, anamwambia abiria sogea mbele hatua 5, alafu then anaenda kumpakia abiria, anampakia, wanaondoka akiwa na mshikaki. Lakini vituo vingi tumejitahidi kudhibiti, na baadhi madereva wengine ni wachache sasa ambao hawafuati sheria, wanakuwa wanavunja sheria kupita katikati ya barabara, lakini wengi sasa wameshapata uelewa wa kutosha. Ushauri wangu mimi napenda kuwashauri madereva wote wa kwenye vituo, kwenye vitu wa vituo, waendelee kuwasimamia watu wao ipasavyo, wasikubali wavunje sheria, wasimamie, tufanye kazi kwa mujibu wa sheria zilizowekwa na nchi yetu, tuweze kuwa na sifa zinazostahili. Sifa ya kwanza dereva ni kuwa na leseni, ya pili kuwa na helmet mbili, pikipiki iliyokidhi viwango, yani vigezo, iwe na leseni ya usafirishaji, iwe na bima, iwe na vitu vyote vinavyokamilika, na mwisho tuwe tunatii sheria bila shuruti.
Na mtazamaji, hivyo ndio tunavyokwenda na wenzetu wa bodaboda. Mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Kinondoni anatueleza moja ya adhabu anazoweza kupata mwenzao ambaye hajafuata taratibu za kiusalama ni pamoja na kupigwa chain. Uliyajua hayo? Nikusihi tu uendelee kufuatilia vipindi vyetu vinavyofuata, na kwa nukta hiyo basi, kutoka SUMATRA hatuna la ziada. Endelea pia kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ambapo utajua mengine mengi na vipindi vyetu vinavyoendelea.
Kutoka SUMATRA naitwa Salum Pazi, tukutane wakati mwingine. Kwa heri sana, namna hiyo.
SUMATRA inawakumbusha wamiliki wote wa pikipiki na bajaji zinazosafirisha abiria kibiashara kukata leseni halali za SUMATRA. Leseni zinapatikana katika ofisi za halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji kote nchini na ofisi za SUMATRA. Peleka maombi yako sasa yakiambatanishwa na kadi ya usajili wa chombo husika. Masharti ya leseni za usafirishaji abiria kwa mujibu wa sheria yatazingatiwa. Kumbuka, kutoa huduma ya kusafirisha abiria bila leseni ni kinyume cha sheria.